Ni nani wa kulaumu wakati mambo hayaendi? Ni nani wa kulaumu ahadi za Mungu zisipotimia? Mungu si wa kulaumu, ahadi zake ni kweli. Mungu si wa kulaumu, ahadi zake ni kweli. Ahadi zake ni kweli, ikiwa tutasimama sawa sawa kwa neno lake, ahadi zitatimia. Mungu si wa kulaumu, ahadi zake ni kweli. Mungu si wa kulaumu, ahadi zake ni kweli. Tujiangalie, tujichunguze, maana ahadi za Mungu bado ni za kweli, ahadi zake ni kweli. Mungu si wa kulaumu, ahadi zake ni kweli. Kumbuka bado tunaishi, ni kwa rehema zake Mungu na upendo na ahadi zake tu, ndiyo maana sisi tunaishi. Mungu si wa kulaumu, ahadi zake ni kweli. Mungu si wa kulaumu, ahadi zake ni kweli. Ahadi zake ni kweli, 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 ahadi zake ni kweli. Endelea kumwomba Mungu tu, endelea kumtumaini, ahadi zake ni kweli, ahadi zake ni kweli, ahadi zake ni kweli, ahadi zake ni kweli. Haleluya. Tukumbuke kuwa na shukrani kwa Mungu bila kujalisha chochote tunachoweza kuwa tunapitia, bila kujalisha hali tunazozipitia zinatufanya tutamani kumuuliza maswali ya kwamba Mungu upona. Mungu hana hatia. Hana hatia hata siku moja. Bado yeye ni mwaminifu, bado yeye ni Mungu. Huenda na sababu ya kutusaidia kwa wakati huo. Maana si yeye ametenda upatwe na hayo, lakini alikuwa na uwezo wa kuzuia, alikuwa na uwezo wa kukutoa hapo baada ya kuingia, lakini ana sababu ya kutoendelea, ya kutokutoa hapo, ya kutozuia hayo. So ni wewe tu mtafute Mungu, msogelee, muulize maswali, msogelee, sio maswali ya lawama, hapana. Msogelee, uangalie kwanza kama wewe mambo yako yako sawa. Unaweza kuwa unajiangalia uko sawa, lakini yeye anaangalia tofauti. Lakini pia ukipata uko sawa, ni kipindi kitapita. Kama ni kipindi ambacho kitapita, wewe endelea kusimama naye. Ahadi zake bado ni kweli, hata kama sasa hivi ni kama hazieleweki, lakini ahadi zake bado ni kweli. Muwe na siku njema. Amen.